Njaa wapi? Wakamchukua mbele kwenye kisiwa, akakaa huko. Wanarudi kumwangalia mzee kama amekufa, wanakuja ndio kwanza anaandika kitabu cha Ufunuo.
Glory, glory. Amen.
Wakamtoa kule, wakamjengea nyumba ya peke yake, wakamwacha aishi hapo mpaka leo. Biblia haielezi alikufaje.
Mm.
Yawezekana wale ambao waliishi muda mrefu hatujui. Na Yesu alisema, wewe naweza nikakuacha mpaka nitakaporudi.
Mm.
Haiwezekani mpaka leo anaishi, hatujui, kwa sababu hakuna aliyerekodi kufa kwake.
Amen. Mm.
Mashujaa wa Injili ni yule ambaye anapigwa na mume wake, sitaki kwenda kanisani, sitaki kwenda kanisani.
Amen. Amen.
Asubuhi anamwambia mume wangu, nakupenda sana, naenda kukuombea.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye ndani yake system yake ya ndani yote inamwaza Mungu wakati wote, kinywa chake kina maneno ya kiungu.
Oh yes. Yes.
Mwanamume anakuambia sikutaki, unamwambia barikiwa sana, mimi nakupenda.
Amen.
Hey!
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anatamka mabaya juu yako, anamwambia mume wangu, yani hata kama unatamka mabaya kiasi gani, nimefundishwa kukupenda na mimi nakupenda bila sababu.
Amen.
Kama una hamu ya kunipiga nipige tu, lakini bado mimi nakupenda tu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Naona hakika ukimwambia hivyo hakupigi, anaogopa. Nani anaweza kupigana na Mungu?
Amen.
Bora tu uhakikishe una Mungu ndani yako.
Mm.
Mwambie mume wangu, ningekuwa naenda kwenye ukahaba sawa, ningekuwa naenda kwenye uzinzi sawa, kumbe naenda kusali, kumbe naenda kumwabudu Mungu. Unipige kwa sababu hiyo tu. Niko tayari nipige tu mume wangu, kwa sababu ya huyu Mungu ambaye amenipa pumzi ya uhai, nipige tu.
Amen. Amen.
Tena ukiweza kaa kabisa, nipige tu mume wangu, nipige.
Amen.
Akifanya ha, anasikia rasa kabayata rabo shakata, unasikia akisema hii nyingine anaacha.
Hey. Rekatosa teke harosa. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu sisi, Mungu asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza, Mungu anaweza kutubariki, Mungu anaweza kutuinua katikati ya dhoruba nene.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Mungu anatuimarisha zaidi.
Oh yes. Amen. Mm.
Vita ni sehemu ya maisha yetu sisi, kwa sababu tuna mtu aliyepigana vita.
Amen. Amen. Oh yes.
Hupigani wewe, yaani vita ipo, utaingia kwenye vita, lakini sio unayepigana. Mwache apigane mwenyewe.
Amen.
Wakimaliza kupiga, wanashangaa, wanawaambia Mungu ni mwema. Na mtu wa Mungu halipizaki visasi.
Mm.
Hata kama unakuchukia ukamjua, hauna sababu kulipiza kisasi.
Mm.
Mpende tu, mpende tu, mpende tu.
Mm. Mm.
Unavyozidi kumpenda ndivyo Mungu anavyozidi kumhukumu. Sasa ningesema ndugu yangu, nimejitahidi kukuchukia, nimejaribu kila njia ya kukuangamiza, nimeshindwa.
Mm. Mm.
Barikiwa sana.
Amen.
Mungu wako ni Mungu wa kweli. Mungu kwa mbinguni anasema najivunia mwanangu, najivunia mwanangu.
Amen. Amen.
Yes, hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Mm.
Kwa matembezi yako na Mungu unaamua wewe. Useme ngoja kamsikilize mume wangu kwa hayo sio sasa matembezi kati yako na Mungu. Henoko hakuwahi kumsikiliza mkewe.
Amen.
Henoko alipoamua kutembea na Mungu, alianza tu yeye mwenyewe.
Mm.
Wengine walikuja tukusikia baadaye. Na ukiwa unatembea na Mungu uwe na uhakika kuna mambo ambayo hutakiwi kuyafanya.
Mm.
Moja ya mambo ambayo hutakiwi kuyafanya, usiwe mtu wa kukata tamaa.
Mm.
Mungu hapendezwi na mtu mwenye roho ya kukata tamaa.
Mm.
Roho ya kukata tamaa ni roho ya shetani kabisa.
Amen.
Roho ya shetani kabisa. Ukiona unawaza jambo zuri, alafu unatamani kulifanya, alafu unasema lile jambo naona halitafanikiwa, uwe na uhakika umeruhusu mlango wa shetani anaingia ndani yako.
Mm.
Watu wa Mungu hawakatagi tamaa, wanang'ang'ana.
Oh yes.
Yaani unashindwa leo, unaanza upya.
Amen.
Haleluya. Kuna biashara yako umetamani kuifanya, mtaji wako umeanza wa kwanza, umeingiza imekufa.
Amen.
Bora tuwe na uhakika uko na Mungu. Kwa sababu usipokuwa na Mungu unaweza kufanya peke yako ukipata hasara. Kama uko na Mungu, umeingiza hela ya kwanza imekufa, usiogope. Ingiza nyingine, usiogope.
Oh yes.
Ingiza nyingine, usiogope. Utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa nini? Wa kwanza. Lazima uinuke.
Oh yes.
Hauwezi kubaki hapo ulipo. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka.
Amen.
Point nyingine, ukiamua kutembea na Mungu, andika, ni lazima uishi kinyume na tamaduni zote zilizo kinyume na Mungu.
Amen. Amen.
Ukiamua kutembea na Mungu, ni lazima uishi kinyume na tamaduni zote ambazo ziko kinyume na Mungu.
Mm.
Kuna tamaduni ambazo ziko kinyume na Mungu, lazima ukubali kuishi kinyume nazo.
Amen.
Ukiamua kutembea na Mungu, ni lazima uishi kinyume na tamaduni zote ambazo ziko kinyume na Mungu.
Amen. Amen.
Wow. Wow.
Mm.
Naomba nisomee tu Warumi 12:2. Warumi 12:2.
Warumi
12:2. Unaweza ukaandika hapo, kuamua kutembea na Mungu ni lazima kuishi kinyume na tamaduni zote zilizo kinyume na Mungu.
12. Amen.
Nikisema tamaduni hapo nimeficha vitu vingi. Kuna tabia zote ambazo unajua hazimpendezi Mungu. Kwa kila tabia ambayo unajua haimpendezi Mungu ni lazima uanze kuishi kinyume nayo.
Mm.
Maana yake usikubali.
Mm.
Amen.
Amen.
Warumi 12:2. Unaweza ukaandika hiyo pia.
Warumi 12 mstari wa pili.
Ndiyo.
Nitasoma.
Ndiyo.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatie na dunia hii.
bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Oh yes. Oh yes.
Oh yes.
Hebu rudia tena watu wa Mungu tafakari. Tafakari kile ambacho mnaambiwa hapa.
Amen. Nitasoma tena. Neno linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe namna dunia hii. Subiri. Jana niwaambia kama nakumbuka, niwaambia sisi ni raia wa wapi? Tuishio wapi?
Duniani.
Aha. Kwa sisi ni raia wa mbinguni. Yaani mimi ninavyoniona hivi, naishi hapa duniani na suruali yangu hii. Najua tu hapa mimi ni raia. Hapa sio kwetu. Kwa hiyo sio lazima kila jambo linaloendelea hapa duniani na mimi nalifanye. Sio lazima. Mengine sio ya kwetu, hayanihusu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Watanzania wakifanya tamaduni zao, kama mimi ni mtu wa Kenya, siwezi kufanya kwa sababu Kenya hatuna hizo tamaduni. Kwa hiyo nitaangalia tu, lakini siwezi kufanya. Lakini ikiwa Kenya kwetu na sisi tuna tamaduni zetu. Amen.
Amen.
Ambazo hizo ni za kwetu. Mtanzania akija pale akiangalia naye hawezi kufanya. Sasa sisi ni raia wa mbinguni. Tunaishi wapi? Duniani. Kwa tamaduni zetu sisi sio hizi za duniani.
Amen.
Za duniani tamaduni zao zina mbwembwe ambazo hazimpendezi Mungu. Amen. Kuna wenzetu ambao wanasema wameokoka, lakini pombe wanakunywa. Wapo. Hizo tamaduni za wapi? Za dunia hii. Lakini za raia wa mbinguni. Kuna wale ambao ni Wakristo kwa sababu wanaenda kanisa Jumapili. Hilo tu, lakini maisha yao ukiangalia hawana tofauti na watu wa duniani kabisa. Kama ni mpango wa kando. Unajua maana mpango wa kando? Mpango wa kando unamjua? Mchepuko. Unamjui? Wanayo michepuko, hiyo mpango wa kando. Muelewi mpaka aseme kwa sauti. Sema kwa waziwazi. Mafumbo hamuelewi? Watu mafumbo hamuelewi. Mpango wa kando, unajua mpango wa kando sasa eh? Ni bishop kabisa Jumapili, mstaarabu kabisa. Mstaarabu, lakini ana mpango wa nini?
Wakando.
Wa kando. Lakini anasema anasubiri kwenda mbinguni. Kwa hiyo ni utamaduni wa wapi? Wa hapa duniani. Kuna wengine, hey, shoga yangu, usimwone mama fulani vile anafanya ile biashara. Mimi ndo nimemwezesha. Nisingempa hela angekuwa anakula hata sio angekuwa anakula nini. Mimi ndo nimemsaidia. Shoga yangu nakwambia, mimi ndo. Hayo sio ya kwetu. Huo sio utamaduni wetu sisi. Utamaduni wa mtu wa Mungu akifanya jambo, akimsaidia mtu ni siri yake na Mungu. Hamwambii hata mme wake. Labda kama akimshirikisha anataka aongezewe nguvu. Lakini Wakristo wa leo, akikusaidia, akikupa kijola. Unajua kijola? Mimi nasikia kijola si vitu gani? Unajua kijola nini? Kijola. Gauni. Akikupa kijola lazima mwambie kijola, shughuli umeona kile kijola. Mimi ndo nimempa. Alikuwa hana kingine, ndio hicho hicho. Kila tukienda kwenye msiba ndio hicho hicho. Nikamwambia kumpa usimuone vile nimempa mimi kile hicho kijola. Wapo na yeye ameokoka. Ukimwona kwenye maombi, baba, hakuna cha baba, hiyo ni pepo. Pepo hilo. Hakuna cha baba, pepo tu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamaduni za kwetu sisi watu wa Mungu tunapenda bila sababu.
Oh yes.
Na mtu ukimpenda utamhurumia. Na kwa sababu umemhurumia na umempenda, hautamteta, hautamuumiza, hautasababisha maumivu, utakuwa sababu ya upendo kwa wengine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa lazima uangalie tamaduni gani ambayo haimpendezi Mungu. Ukiigundua kwa sababu umeamua kutembea na Mungu, achana na kila tamaduni ambayo haimpendezi Mungu. Hapo patamu eh?
Amen.
Kwenye viovu viovu vile. Achana navyo. Najua mama nyie Mungu amesaidia sana, mipango ya kando nyie sio sana. Ila sasa sisi watu wa ndevu sisi. Watu wa ndevu. Akaja nyumbani na zawadi zake, mke wangu nakupenda sana. Lakini mpango wa kando upo. Amen.
Amen.
Amen. Usiku mmelala lakini mawazo yake yanamwaza mpango wa kando. Mungu awasaidie wa baba. Kwa sababu leo, kwa sababu hapo hapa acha dozi yao ishie hapa. Ila sio hawa, sizungumzie hawa watu wa Mungu hapa jamani. Kanisa. Sio hawa nisema hapo hawa hapa. Nazungumzia wa baba tu kwa ujumla. Sio bwana nani na mzee Ilomo hapa. Sio Manase na Ilomo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiamua kutembea na Mungu, maana yake ni kwamba njia zako zote ziwe wazi mbele za Mungu. Amen. Kabla hujafanya jambo lazima ujiulize, hivi Mungu angekuwa ananiona muda huu ningelifanya?
Amen.
Kwa hiyo kabla hujafanya jambo ukajiuliza, hivi Mungu angekuwa ananiona sasa hivi hii hapa kwa jicho hili, ningefanya nisingefanya? Basi ananiona, unaacha kufanya. Amen. Kwa sababu jambo lote ambalo alifanya wewe na uhakika Mungu analiona.
Amen.
Hata lile ambalo unafanyia gizani, Mungu analiona. Haleluya. Kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu tu wanataka Mungu afanye jambo fulani.
Amen.
Hiyo sio tabia nzuri. Usimpende Mungu kwa sababu unataka kufanya jambo fulani. Mpende Mungu kwa sababu unatamani kwenda mbinguni siku moja. Kule ambako ni kwenu. Huko ndo kwetu. Amen.
Amen.
Kule hakuna magonjwa, hakuna dhiki, hakuna tabu zozote, hakuna mpango wa kando. Kule ni kufurahi tu. Tukiwa na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Warumi 12:2. Na wala Msifuatishe. Tushaandika tayari nadhani. Warumi 12:2. Wala msifuatishe namna dunia hii. Kwa kuna namna dunia hii inafuatisha. Namna dunia hii ni kwamba haiamini katika mambo ya kimungu. Leo hii hapa ikitokea muujiza mkubwa umetendeka, watu wengi wanasema ni Freemason hao. Freemason hao. Kwa nini? Kwa sababu wao hawaoni kama Mungu ana uwezo wa kutenda zaidi ya Freemason. Wao wanajua kwamba Freemason ni wenye uwezo zaidi. Sisi watu wa Mungu tunatakiwa tumwamini Mungu pasipo na mipaka, kwa viwango vikubwa vinavyompa Mungu utukufu.
Amen. Amen. Amen.
Haya ndio maisha yetu sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Rudia tena.
Nitasoma. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
You see? You see? Kwa hiyo usipogeuzwa nia yako ya ndani, hauwezi kujua mapenzi ya Mungu. Ili ujue nia ya Mungu kwako, ni lazima ufahamu wako ugeuzwe. Uanze kuwaza kimungu Mungu. Uanze kuwaza kama Mungu anataka watu wawaze.
Amen.
Wewe na wakati mimi ninavyowaza sio sawa na mtu ambaye ana Mungu anawaza. Mtu mwenye Mungu anawaza tofauti. Mtu mwenye Mungu sema mbona anasema haliwezekani. Yeye haoni kutokuwezekana. Yeye anaona kuwezekana. Na Biblia inasema hivi, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yote. Mungu alivyosema yote, hata lile kubwa na gumu kuliko yote unayoyajua wewe. Uwe na uhakika Mungu ameliweka kwenye yote. Kwa hiyo hata lile ambalo akili yako inakataa kuamini kwamba hili linawezekana, lipo kwenye yote. Kwenye yote kuna kila kitu pale. Kwa hiyo yote yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amen, amen.
Kwa hiyo ni swala la kuamini. Na kuamini kuna viwango, kuna aina tatu za kuamini. Kuna aina tatu za imani. Kuna imani ya kawaida ile ya kusikia. Mungu amefanya hivi na hivi na hivi, ukaamini kwa kusikia. Kuna imani ya pili, hii ni ya kusoma. Unasoma, unajua okay, kwa kusoma ninaamini. Kuna imani ya kuona, uliona wewe mwenyewe kwa macho yako, ukaona ukathibitisha. Hiyo ndio imani ambayo sisi tunaitaka. Kwamba Baba, mimi umesema mwenyewe yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Mimi ninakuamini hapa kwenye hali hii nilionayo mpaka naona natoa hapa. Kwa hiyo wewe unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu. Wiki ya kwanza unaomba tu. Utashangaa Mungu anakufungulia macho pa. Unaona muujiza umetendeka.
Amen.
Haujakaa sawa, jambo limetendeka. Ukiulizwa ndugu yangu umewezawezaje, unaambia kwa msaada wa Mungu. Si ndio?
Amen.
Sio mimi niliwaambia, mimi lazima unampa kwenye utukufu wake.
Amen.
Kuna wadada wakiolewa lazima apite mtaa wa pili. Mlisema siolewi, nimeolewa. Wanashindwa kuelewa. Sasa watu wanatupiwa tu. Haya, zama poza sasa.
Ndio.
Si umejifanya? Wewe umesahau kwamba wale ni maadui zako. Wewe hauna Mungu. Umepata kanema kwa kuolewa. Walisema siolewi, sasa nimeolewa. Wanakutupia kadude. Ndoa haidumu.
Amen.
Muda fulani umeachika. Unabadilisha na njia sasa. Kwa sababu utapitaje pale? Utapitaje pale? Wewe si uliotambia wewe. Sasa umepigwa kadude. Sema kadude. Sema kadude. Umepigwa kadude nda. Hakatoki sasa hapo. Kila uking'ang'ana mume wangu jamani nakupikia kayai wapi? Kapepsi wapi? Jaribu kila njia wapi? Ulipigwa kadude kwa sababu ya kubeba utukufu wa Mungu.
Amen.
Kuna watu Mungu aliwainua wakafika hatua fulani, wakaanza kujiona wao ndo wao, wakajibadilisha na majina, wakajiona wao ndo kila kitu. Ikitokea kikao fulani wasipoalikwa, kwani hajanialika mimi? Hajui kama mimi ni mtu muhimu sana. Haya sasa umuhimu wako wote hauthaminiki. Mpe Mungu utukufu wake.
Amen.
Mpe Mungu heshima yake.
Amen.
Mungu amekuokoa, mpe heshima yake. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisi ni watu wa Mungu. Bila yeye hatuwezi jambo lolote. Kwa maisha yetu sisi ni ya kwake. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba Mungu mwili wangu sio mwili wangu, ni wa kwake. Kwa hiyo lazima nimtukuze yeye.
Amen.
Nitumie kumtukuza yeye.
Amen.
Hivyo ndivyo. Karudi kakipigwa ga na nikapiga juu jicho namna hii. Karudi kwenyewe kwa aliye katuma.
Amen.
Mimi sirogekagi na wewe haurogekagi.
Amen.
Kwa sababu Mungu uliye naye ndio uliye naye wewe.
Amen.
Hatuna Mungu wawili. Yaani huyu uliye naye mimi ndani yangu, ndio huyo uliye naye na wewe. Ndio huyo uliye naye na wewe.
Amen.
Alinifanya wakati na smile tu namna hii. Ndio huyo huyo naye anakufanya smile. Sio una smile, sio una smile, sio una? Sio una smile, sio una. Hakuna chuki hapo. Sio una tabasamu ile pale. Mungu yupo. Yupo ndani, sio mama Melomo hapa ana enjoy tu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hivyo ndivyo unavyotakiwa uishi. Unajua ukikosa ujasiri kwenye maisha utaonewa sana. Kuwa na maisha yako mwenyewe. Jamani mimi nikasema ndoa wanangu. Mungu amekuamini. Yaani maisha yako amekupa wewe. Pumzi ya uhai. Hivi hebu niambie, kama pumzi ya uhai tungekuwa tunaikabidhi. Ikifika jioni, Baba nashukuru kwa pumzi. Naomba nishikie nitakuja kuchukua kesho. Unaenda unalala. Asubuhi, naomba unipe pumzi.
Siku ya leo akikunyima, si unakufa?
Mm.
Lakini Mungu amekuamini kwamba wewe unatosha.
Mm.
Mungu akakufanya wewe kwa mfano wake. Hata akasema wewe ukatawale.
Amen.
Unashindwa shindaje kutawala mazingira yako?
Mm.
Maana kuna namna fulani hujatembea na Mungu.
Oh yes.
Henok alitembea na Mungu.
Mm.
Akaamua kutembea na Mungu kwamba jambo langu nalolifanya lazima nishirikiane na Mungu.
Amen. Amen.
Iwe ni biashara niko na Mungu, iwe ni ndoa niko na Mungu, chochote kile niko na Mungu.
Amen. Amen.
Hauwezi kushindwa.
Amen.
Hauwezi kushindwa.
Amen.
Wewe una nguvu za Mungu ndani.
Amen.
Utashindwaje?
Amen.
Utashindwaje?
Amen.
Nguvu za Mungu ziko ndani yako.
Oh yes.
Mungu mwenyewe yuko ndani yako.
Oh yes. Mm.
Hauwezi kushindwa.
Amen.
Je, ni jambo lipi hilo gumu asiloliweza Bwana?
Amen.
Lipi hilo?
Amen.
Lipi hilo?
Oh yes.
Wewe ukiambiwa sasa eleza shida zako, oh mtumishi, unajua mimi mtumishi, biashara yangu haiendi. Mtumishi, mimi pale ninapokaa wachawi ni wengi. Huna Mungu.
Mm.
Yaani mtu akiweza kujieleza, si mtumishi, mimi narogwa. Namwambia tu, umeokoka? Ndiyo nimeokoka. Hujaokoka.
Amen.
Hivi unajua maana kuokoka?
Yes.
Kuokoka ni kuwa transformed. Unafanyaje?
Kubadilishwa.
Kubadilishwa. Yaani maisha yale ya zamani yote yanatoweka.
Oh yes.
Yanaingia system mpya ya maisha. Yaani sana mtu ambaye viungo vyake labda mguu wake una shida, ukakatwa ukawekwa mwingine. Kwa hiyo sio ule tena wa zamani wenye shida, huu ni mpya.
Mm. Oh yes.
Kwa hiyo unarogekaje wakati system ya zamani imetolewa?
Amen. Mm.
Ni Mungu anatembea na wewe. Kwa hiyo ukitembea ni Mungu anatembea.
Hey.
Ni Mungu anatembea.
Amen. Amen.
Unarogekaje?
Amen.
Unarogekaje?
Amen.
Unaumwaje?
Oh yes.
Mimi kuna muda namwambia mwili wangu, wewe mwili wangu nisikilize, wewe ni wa kwangu. Yaani mimi ni mimi na wewe ni mwili wangu.
Mm.
Mimi huyu nayeongea huyo, namtawala huyu mwili huyu.
Mm.
Kwa hiyo nikisikia hali fulani ya kuumwa namwambia wewe ni wa kwangu, mimi ndo naweza kutawala wewe na kuamrisha tulia kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Hii ni hekalu la Mungu.
Mm.
Huwezi kuta maumivu kwenye hekalu la Mungu.
Mm.
Roho Mtakatifu ndani yangu aumwe. Kwa sababu kama huu ni mwili wake akikaa ndani yangu naye ataumwa.
Mm. Mm.
Hivi Roho Mungu anaumwa? Wewe, nasahau hiyo shida. Natembea zangu na nashangaa tu kaumivu kamepotea.
Mm.
Ndivyo tunavyoishi mtu wa Mungu.
Amen.
Mambo ya mikono kwa jina la Yesu, pokea uzima mpaka lini?
Mm.
Mungu aliko ndani yangu ndio yuko na kwako pia.
Amen.
Kwani kuombea Yesu, pone mwenyewe.
Amen.
Pona mwenyewe.
Amen.
Pona mwenyewe mtu wa Mungu.
Amen.
Nguvu za Mungu ziko kwako.
Amen.
Pona mwenyewe.
Amen.
Kiri mpaka unapokea.
Amen. Oh yes.
Ndivyo inavyotakiwa.
Ndio, ndio.
Lazima uishi kishujaa shujaa.
Mm.
Ngoja nikwambie jambo moja. Fungua Ibrania 11 pale.
Waebrania 11.
Nimehamishwa kwenye somo lakini ngoja niendelee hivyo hivyo tu. Imani ni kuwa na hakika.
Amen.
Soma 11 pale.
Waebrania 11 mstari
Soma 11 mstari wa kwanza anzia pale.
wa kwanza. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Naam.
Niendelee.
Ndiyo.
Wa pili.
Ndiyo.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Ndiyo.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Ndiyo. Ndiyo. Dhahiri. Ndiyo.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Okay, subiri sasa hapa.
Amen.
Kanisa nisikilizeni watu wa Mungu.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Mm.
Kama imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni lazima kwanza kuna vitu ufahamu.
Mm.
Lazima kuwe na tarajio kwanza. Lazima uwe na tarajio. Una tarajio gani?
Mm.
Ili kwenye tarajio lako uweke nini? Imani. Kwa hiyo natarajia kuwa mfanyabiashara.
Mm.
Natarajia kuwa nani? Mfanya biashara. Kwa hiyo unaingiza imani hapo kwamba mimi nina uhakika before, kabla ya mwaka kuisha, ni lazima na biashara yangu.
Mm.
Unaamini hivyo. Bila sema hivi, yani Biblia imenipa uchawi. Mimi naenda kurogea huu.
Mm. Mm.
Yaani uchawi naenda kurogea kabisa.
Mm.
Naroga watu kabisa, fi wanakufa fi fi fi.
Mm.
Huu uchawi. Kumbe imani ni kuwa na hakika.
Mm.
Kwa hiyo nikiweka tu mashaka, uchawi hauna nguvu.
Mm.
Ninachotakiwa mimi ni kuwa na hakika. Haijalishi nimeona wamefanya kazi au hawajafanya. Kazi yangu ni moja tu, niwe na uhakika.
Amen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo.
Amen.
Natarajia jambo fulani, na weka imani yangu hapo. Natarajia hivi, huu ugonjwa alionao sitavuka nao mwisho wa mwezi huu wa tatu.
Oh yes.
Nimetarajia hivyo.
Mm.
Sitaki kusikiza nani anasema nini. Imani ni kuwa na hakika. Mimi nina hakika nimemaliza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukishakuwa na hakika hawezi kuwa na mashaka.
Amen.
Mtu mwenye uhakika mashaka hayafai.
Amen.
Kwa unakuwa na uhakika.
Mm.
Hapo imenifurahisha, nasema ni bayana ya mambo. Unajua maneno bayana ametumia Kiswahili cha kisasa.
Mm.
Bayana maana yake ni ukamilifu, ni uhalisia wa jambo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mm.
Kwa hiyo ni ukamilifu wake.
Mm.
Kumbe limeshakamilika. Ila tu sijaliona.
Amen.
Hey, watu wa Mungu.
Oh yes.
Kwa mimi naamini katika jina la Yesu, maisha yangu mimi hayawezi kuwa maisha ya kutokuigwa na watu.
Mm. Amen.
Lazima iwe maisha ya kuigwa na watu.
Oh yes.
Lazima mataifa wanitazame, waseme heri maisha ya yule mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima watazame waseme.
Nina heri.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mataifa akiniangalia, sio mataifa yanalalamika mgongo unaniuma na mimi mgongo unaniuma. Kuna maana gani sasa hapo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jamani, mataifa yanalalamika corona na corona nini?
Amen.
Nini? Wewe una Mungu, una pumzi ya uhai.
Mm.
Mungu, Biblia inasema kisha Mungu akampulizia pumzi ya uhai.
Mm.
Hiyo pumzi unao sio ya kwako, ni ya Mungu mwenyewe.
Oh yes.
Kwa pumzi ya Mungu hawezi kuwa na ugonjwa.
Amen.
Hawezi kuwa na ugonjwa. Hiyo ni pumzi ya Mungu ndani yako.
Amen. Amen.
Ukiona una shida kwenye pumzi yako, rudi kwenye magoti tumwambie Mungu, hii pumzi yangu ina hii pumzi yako ina shida gani?
Mm.
Mbona mimi nikichunga sioni dhambi?
Mm.
Naomba unisamehe kwa ninazozijua na nisizojua. Kuanzia leo naamini sina ugonjwa. Ondoka. Tembea namna hii kwa ushindi.
Amen.
Haleluya. Kwa ujasiri mkuu utamwona Mungu.
Amen. Amen.
Utamwona Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haya ninayokuambia sio hadithi. Useme, maana kuna watu wakiwa hapa wanakuwa haleluya, akitoka tu hapa yake. Mama, kuna mtu amekuja hapa yule anayekudai, anasema hela yake.
Amina.
Amenyong'onyea. Yaani ametoka hapa ana nguvu. Neno moja tu. Mdeni wako kaja anataka hela yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesahau maandiko. Umesahau kanuni. Kanuni nasemaje? Imani ni kuwa na kwa ndio usemeje? Siogope, kesho aje nitamlipa. Hapo ndio shughuli zako. Mwanangu baridi. Mama amesema kesho aje nitamlipa. Hebu weka sufuria jikoni hapo tunapika. Una afa anaendelea kupiga piga magoti. Baba nakushukuru kwa sababu tayari nimeshamlipa deni lake. Hanidai tena katika jina la Yesu.
Oh yes.
Hanidai tena katika jina la Yesu.
Yes.
Mungu alivyo ajabu, kesho haji mpaka upate ile pesa. Hivi unajua Mungu?
Mm.
Njia za Mungu sio njia zetu.
Amen.
Akili zake hazichunguziki.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Oh yes.
Mungu ana njia zake ambazo wewe ukizichunguza utakufa hujaelewa hata hii.
Mm. Amen.
Hata moja.
Mm.
Ndio Biblia inasema hivi, hekima za Mungu kwetu ni nini? Ni upumbavu.
Kama pumbavu.
Yaani hekima ya Mungu wewe kwa Mungu unaona ni upumbavu. Mungu wa ajabu. Mungu wa ajabu sana. Mungu alivyoamua kuongeza kizazi, akaruhusu Lutu alale na mtoto wake kumzaa. Leo hii tuone baba alale na binti yake hapa. Kwa mtu tutazama. Sehemu kubwa hiyo.
Mm.
Kila mtu habari tena kote, lakini kwa Mungu ni hekima.
Amen.
Haleluya. Kwa Mungu ana njia zake na hawezi kuchunguza.
Amen. Mm.
Hapa anasemaje?
Mm.
Kama vile mvua ishukavyo itoka mbinguni kwenye nini?
Mm.
Kwenye ardhi na huchipusha mimea, ndivyo livyo neno langu, halitanirudia kamwe.
Kwenye ardhi. Mm.
Maana Mungu akisema utafanikiwa, lazima ufanikiwe.
Amen. Amen.
Lazima ufanikiwe.
Oh yes.
Akisema utaokoka, lazima uokoke.
Amen.
Akisema hautarogeka, uwe na haurogeki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu hawezi kusema uongo. Kwani Mungu sio mfanyakazi kwamba eti akisema uongo utaenda kumwajiri. Mungu ni bosi bwana. Hakuna ya kudanganye. Mungu amesema hivi, nitakuponya na magonjwa yako yote. Hajasema kadhaa, amesema yote.
Amen.
Kama ukisikia kuna magonjwa nakwambia tu wewe umesahau neno. Mungu alishasema ataniponya na magonjwa yangu yote. Nimeshapona.
Amen.
Si jamani, nikila kitimoto napata allergy. Kula kitimoto.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nimetamka neno. Nani ambaye kila nyama anapata allergy? Hiyo ni samaki, wewe ni nini? Aseme hapa chapa. Ile neno limekuja tu. Kitu gani hauli? Mbona mama ana bahati sana? Kwa nini kitu gani hauli mama?
Kama samaki nikila na pia.
Ukiwa unavimba. Mama, mimi niko tayari kuongeza siku. Sawa?
Mm. Amen.
Inanunue samaki. Kama ni kwake atengeneze.
Mm.
Ale, onjoa na uvimbe wako hapa. Mimi Dennis niko hapa nasema. Kama una imani sana na mimi, nunua samaki kula uvimbe nikiwa hapa.
Mm.
Na kwa sababu Mungu amesema, wewe kazi yako nifanyaje? Ni kutii. Basi. Amen.
Amen.
Kama unaamini kile unachokisema, nunua samaki ule na nikiwepo mimi.
Amen. Amen.
Na tena hii tena itakuwa ni bahati iliyoje.
Mm.
Kwa sababu baada ya leo tutakuwa tunakula samaki kila siku sasa. Yaani baada ya kula hautavimba, najua hautavimba.
Amen.
Amen.
Jamani watu wote hapa jamani, akivimba nipigeni mawe nife tu.
Amen. Amen.
Bora mninyonge.
Amen.
Bora. Yaani ukila samaki ukavimba bora mninyonge.
Bora mninyonge.
Na najua Mungu hawezi kusema uongo. Mungu hawezi kusema uongo, najua.
Amen. Amen.
Kwa kwani mimi nilikuwa najua? Si nimeingia tu hapa. Kumbe kuna mtu akila na Mungu anajua.
Amen.
Kama mvua ishukavyo toka mbinguni mpaka kwenye nini?
Kwenye
Hebu fungua Isaya bwana wewe. 55. 6 nadhani. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuwe. Aha.
okay.
Ndio. Ndio.
Tutasoma kuanzia mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu, okay?
Ndio.
Okay, nianzie 10 tu moja kwa moja.
Ndio. Okay, sawa.
Neno la Mungu linasema kwa maana kama vile mvua ishukavyo na theluji, hiyo 10, kutoka mbinguni, na wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu
Hiyo ni ngapi? Okay. Ehe. Ndio. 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 Ah, ikampa mtu apande mbegu, ehe.
na mtu alaye chakula.
Ndio.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndio. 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 Oh yes. Oh yes. Bas.
Amen.
Kama mvua ishuka. Kuna mambo anasema kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake na kinywa chake halitarudi bure. Ay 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 ay.
Amen, amen, amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, wala heri wale wajua sheria ya Bwana. Mimi najua sheria ya Bwana.
Oh yes. Amen.
Sheria ni nini? Sheria ni kifungo kwa asiyejua.
Amen.
Yaani sheria Mungu amesema kama mvua ishukavyo.
Mm. Mm.
Hii ndio sheria unayonipa, ni kuhukumu wewe Mungu mwenyewe.
Mm. Amen, amen.
Haya, nakula samaki, allergy itoke. Si umesema yote inawezekana?
Amen. Mm.
Mimi nimeamini.
Mm.
Kula allergy itoke.
Mm.
Amen.
Jamani, tafuteni mawe. Sawa eh? Tafuteni mawe.
Amen, amen, amen.
Mama, unaamini kinachokisema?
Amina.
Eh.
Amina.
Nataka uniambie kanisa hapo. Utakula lini samaki?
Nikinunua.
Nataka mimi naondoka, sio utanunua lini jamani? Kwani sokoni wameisha?
Mm.
Wapo wengi.
Hata sisi tunapata.
Wapo.
Au tukanunua sisi wenyewe. Basi tuenda kumnunulia sisi wenyewe.
Tukamrudi.
Unafahamu nyumbani kwake?
Yeah, nakufahamu.
Sio mbali na hapa.
Sio mbali.
Tutakuletea samaki. Tukitoka hapa tunaenda kumnunua sisi. Umle. Samaki gani? Ukimla unapata tatizo.
Sijagundua ni samaki gani.
Ila ni samaki tu yoyote ukilaga.
Sana sana wa baharini hao.
Kumbe kuna bahari na visiwani. Sana sana baharini.
Wale wanaoishi nchi kavu. Au samaki.
Kuna wa ziwani, kuna wa mtoni.
Samaki samaki tu lakini.
Samaki.
Kwa hiyo tuambizane. Wewe samaki unapenda upendi? Wewe kama wewe unapenda.
Napenda sana.
Sasa sio
Na sio kwamba nilikuwa sili, nilikuwa nakula.
ila
Hizi allergy zimenianza sasa hivi tu.
sasa neno limekuja tayari kwamba tule samaki tuone. Sasa tukitoka hapa mimi na mwanangu tutaenda kumnunua. Si unajua anapozwa?
Mama anasema soko limefungwa.
Watakuwa wameshafunga.
Ah.
Wameshafunga.
Kesho mchana mle. Nitasubiri. Kesho mchana siwezi kama samaki. Kesho mchana. Mle kesho mchana. Tena ukanunue mwenyewe. Mtume hata baba. Mimi baba akalete samaki. Aje samaki mle. Alafu uje hapa. Nimevimba mtumishi. Chukueni mawe pigeni. Amen.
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 Tuendelee. Jamani, sina hapa nimewapa tu break kidogo na nyinyi.
Amen.
Amina, amina.
Msijisahau sana. Amen.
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 Oh God. Okay, point ya ngapi tunaenda? Ya 4.
Ndio, ndio.
Ni yani tunaenda eh? Watu wa Mungu mnaoandika point ya ngapi tunaenda? Kwenye zile sherehe za kutembea na Mungu.
Ya nne.
Yaani, narudia ya kwanza. Narudia ya kwanza. Ya kwanza nasema mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wake, si ndio eh? Kutembea na Mungu kuna husisha maamuzi ya mtu binafsi yeye mwenyewe, si ndio eh? Alafu ya tatu, kutembea na Mungu kunahusisha kuishi tofauti na tamaduni. Tayari nimeshawaambia eh? Yaani nasema hivi, kutembea na Mungu kunahusisha kwenda na Mungu katika kila njia unayoipiga, katika kila hatua unayoipiga.
Amen.
Kutembea na Mungu kunahusisha kushirikisha kwenye kila hatua unayoipiga.
Amen.
Kutembea na Mungu kunaendana na kumshirikisha kwenye kila hatua unayoipiga.
Amen, amen.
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 Kutembea na Mungu kunahusisha kumshirikisha kwenye kila hatua unayoipiga.
Amen.
Kutembea na Mungu kunahusisha kumshirikisha kwenye kila hatua unayoipiga. Ni hatua ya ndoa, unamwambia Mungu, niko kwenye ndoa tayari, naomba kutembea nawe kwenye ndoa yangu.
Amen.
Kwa hiyo ndoa yangu yote naikabidhi mbele zako. Wewe ndio uamue iweje. Kwa hiyo nikipita kwenye matatizo namwambia Mungu, mimi nimekuambia uamue iweje. Kwa hiyo ndio umeamua nipite kwenye matatizo. Sawa. Lakini unaweka Mungu hawezi kuamua bila matatizo.
Mm.
Kwenye biashara yako umeamua kutembea na Mungu, mnamhusisha Mungu kwenye biashara yako. Unakuwa makini kwenye fungu la 10, unakuwa makini kwenye sadaka ya shukrani. Hivyo ndivyo kutembea na Mungu. Kwenye maisha yako tembea
Amen.
Mm.
na Mungu. Kwenye mifugo yako tembea na Mungu. Kwenye kila jambo unalolifanya unatembea na Mungu.
Mm.
Kwa sababu ukitembea na Mungu sio wewe tu binafsi, ni wewe na maisha yako yote kwa ujumla. Kwa maana unachokifanya lazima Mungu akijue. Ukifanya jambo ambalo kinyume na mapenzi ya Mungu, haujatembea na Mungu. Mungu anataka mtu ambaye mara zote, mara zote anamshirikisha kwenye kila hatua.
Amen.
Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae au anafanya mambo bila kumshirikisha kama bado hajajitegemea.
Mm.
Kwa sababu huwezi kuishi bila kumtegemea Mungu. Kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu ni kwamba kila jambo tunalolifanya Lazima tumshirikishe. Mzee, nilikuwa naishi bila ndoa, sasa nina ndoa. Naomba ulinde ndoa yangu. Mzee, nilikuwa naishi bila ufugaji, sasa nafuga, naomba ulinde mifugo yangu. Mzee, nilikuwa naishi bila hiki, sasa nina hiki. Mzee, nilikuwa sina watoto, sasa nina mtoto. Watunze watoto wangu, walinde watoto wangu. Kwenye kila hatua unayoipiga unamshirikisha Mungu.
Amen.
Ufunuo 2:10. Ufunuo 2:10. Bila sema
Ufunuo 2:10. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, usiogope mambo yatakayokupata.
Ndiyo.
Tazama huyo Ibilisi.